Tumejitakia wenyewe. Mpira mchezo wa wazi, mpira mchezo wa wazi. Dabi ya Simba na Yanga ni mechi kubwa, ni mechi ya maandalizi.
Kwa hiyo
Hauwezi kuja kutangaza dabi kwa mashabiki wako siku ya mechi leo. Mashabiki wa Simba mnaona leo wamekuja kwa bahati nasibu. Hizi mechi watu wanacheza ndani na nje, ndani na nje.
Kivipi?
Simba tumecheza ndani ya uwanja, nje hatukucheza. Mashabiki wa Simba walikuwa hawajui kama mechi ipo au hakuna. Leo tumefungwa na Yanga, sio kwa uwezo wa Yanga, maandalizi. Uongozi wa Simba wameshindwa kuiandaa game, wamekuja kucheza mechi kwa ajili ya kupoteza, sio kushinda. Huo ni ukweli.
Ile ilikuwa lai tunabebwa. Marefa umewaona? Umeona marefa? Mmewaona marefa hawana ugaigai. Mdogo wangu hawana ugaigai. Wale ndo marefa sasa. Wale marefa angekuwa ligi kuu wale. Wale. Simba saizi mimi nakwambia shuka daraja. Lillahi rasuli. Alikuwa na Ken Gold kabisa. Mechi kibao, mechi na Singida, mechi na Mashujaa, marefa angekuwa. Sasa mimi naombi moja. Wanangu Singida tusikilizane. Kombe tunalitaka lakini hatutaki kuwafunga nyinyi.
Mnataka kuwafunga kina nani?
Hiyo mechi na Singida ichezwe nyingine. Alafu sisi tunataka Simba aende akalitetee ile kombe. Lile kule lile la CRDB lile. Hatutaki kucheza na Singida. Singida inabidi atoke kwanza. Atoke, sisi tutacheza naye muda wote, tutacheza naye. Kwanza aje Kolo. Kwa nini katukimbia kule? Kwa nini kule amekimbia? Watu washashtuka. Ya mechi tarehe 8 nani? Ilikuwaje tarehe 8 walisema mechi wao hawachezi kwa sababu walizuiwa kufanya mazoezi. Leo wamecheza wameshenyentwa. Mazoezi jana walifanya wapi? Wow. Umenielewa? Kwa hiyo ile ilikuwa sababu tu ya kuuharibu mpira. Ndio maana mimi nimesema hawa wasingekuja leo, ningewafuta kwenye uso wa dunia. Mimi yani hawa ningehakikisha hawachezi ligi yoyote duniani. Lazima ningefanya kila aina ninalolijua. Unaolijua wewe. Shairi lingine
Akianza namba 9 ni lazima awalize, nyavu anazitikisa ni Clement Mzize.
ni lazima awaye. Zize. Bado. Nataka la Pacome Zouzoua lile. MVP, ujue MVP mchezaji bora wa ligi.
MVP
Ana tuzo kibao, man of the match katika kila mechi.
kachukua 7.
Achana naye wewe mtu. Afu nyinyi vipi nyinyi? Oya, nani anaweza akatoa tuzo ya mchezaji bora akampa yule takataka aua? Unampa. Hebu njoo mama.
Niliwaambia mnyama leo tutawapika na pilau Jangwani. Tumewafunga mara 5 mfululizo.
Mtume Rasuli mpaka Suda anajua mara 5. Itaishi hii. Hebu waambie.
Wana kichaka chao cha kujificha, eti wao tunajenga timu. Wanajenga timu misimu 4, hata lingekuwa gorofa la Kariakoo lingeshaisha.
Acha basi Suda. Hata lingekuwa gorofa
La Kariakoo lingeshaisha.
Kolo.
Niliwaambia wataingia kwenye mtego. Mnyama niliwaambia hivi, tunawapika na pilau wapi?
Jangwani.
Jangwani. Wapi?
Jangwani.
Tumewafunga mara 5 mfululizo. Tumewafunga mara ngapi? Mara 5 mfululizo.
Mara 5 mfululizo.
Wana kichaka chao cha kujificha, eti tunajenga timu. Wanajenga timu misimu 4.
Hivi jamani.
Ingekuwa hata gorofa la Kariakoo lingeshaisha.
Suda, umemuona Pacome leo?
Ndio.
Suda anataka kuondoka. Suda anasema unawahi?
Nawai.
Unawahi makaki, turudi sasa tuwaulize. Nini wanakisubiri kwenye ligi kuu Tanzania bara?
Wanasema wanajipanga kwa msimu mpya.
Labda wakafumbue fumbue kanuni waseme mchezo hawajauelewa leo. Wakafumbue kanuni waje na kanuni nyingine tuwashone tena mara 6. Hawajauelewa. Haya bye.
Ukimya wao.
Jamani, mimi nawashukuru ndugu zangu waandishi wa habari.
MVP unamchukua nani?
Ningemchukua Pacome, wa mchezaji mmoja na man of the match zaidi ya 6. Amehusika kwenye magoli 21 la penati ya penati mawili tu. Hakuna mchezaji ambaye amefikia hiyo idadi.
Kwa shauku ulionayo unaozungumziaje uongozi wa Yanga?
Uongozi wa Yanga kwanza anasema ni vilabu vingine vya Tanzania vichukuliwe kama mfano wa kuiga. Ni jinsi gani uongozi umeweza kuimanage Yanga mpaka leo hii tunapata mafanikio haya. Vilabu vya Tanzania vina kila sababu ya kuiga na tuzidi kushikamana, hususan sisi mashabiki na hususan sisi mashabiki wa Yanga tuzidi kuisupport timu yetu kwa kujisajili.
Uhusika wa sisi mashabiki kwamba tuko pamoja na wanachokifanya viongozi ni kuzidi kujisajili tuwe wanachama.
Sasa leo umeona Simba walifeli eneo gani?
Simba kiujumla naweza kusema walifeli kimbinu, mbinu za mwalimu. Mbinu za mwalimu za Fadlu naweza kusema zimefeli kutokana na approach aliyokuwa ameingia nayo uwanjani. Aliingia na approach ya kujaribu kuifungua Yanga, lakini namna ambavyo timu yake ilivyo kashindwa, na mbinu za kocha Miloud Gamondi zimekwenda kuwini dhidi ya Simba. Kutokana nini? Alijaza viungo wengi katikati. Wale viungo wa Yanga, wale viungo watatu, Mudathir, Aucho, Duke, wamekwenda kuivuruga kabisa pale Simba katikati, kiasi kwamba imefikia hatua wakipokea mpira wanashindwa wapite wapi. Wakitupa mbele inachukuliwa na mabeki wa Yanga, mali inakuwa iko kwenye maa Yanga, mpira unarudi tena kwao. Hata Yanga ningeingia, Yanga timu yangu ingeingia bila mashabiki, wao ndio waingie uwanjani, bado angepokea kipigo pale pale. Uwanjani wanacheza watu 11 kwa wachezaji 11, hachezi shabiki.
Kwa unavyozungumza.